Hili ni hali ya changamoto, kama wao walitoka kwa draw, sisi tuko na ushindi mfululizo. So na imani hapo, sidhani kama kuna mtu atatusimamisha. Sisi tunaendelea tu kama kawaida. Nafikiri tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na morali iko juu baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. So nafikiri majeruhi pale ni Balama na Kisinda kidogo yuko 50-50. Hao ndio wako majeruhi, lakini watu wote wako sawa kwa mpambano wa kesho. Nafikiri hii ni hali ya football. Football huwezi cheza 90 minutes bila kushambuliwa. So nashangaa kama unaona tunakata upepo, lakini wakati tunashambulia pia unaona kama tunashambulia. So kwa football huwezi kucheza 90 minutes watu wakiwa wewe uko kwa maadui tu, haiwezekani. Lazima kuna wakati kuna vitu kidogo vinakoseka, labda defender ame overlap, imewekwa kwake, mnalemewa. Hivi ni vitu vya normal. So nafikiri sisi tuko vizuri na vile unatuona utatuona zaidi ya hivyo.
Vipi kwa hilo?
Nafikiri Azam ni timu nzuri, timu inajitahidi na sisi ni wazuri zaidi kuliko wao. So hakuna tahadhari yoyote, sisi tunaenda pale kupambana ili kuchukua pointi 3. Hiyo tu ndio tuko nayo. Football ni ile ile tu, isipokuwa inategemea una respect vipi na unapokea vipi, lakini mpira ni ule ule tu, hakuna tofauti yoyote, unaona. So yeye ni changamoto, Mwambusi yupo na kochi amekuja mgeni yupo, so ni part tu kushirikiana na tutapambana kama kawaida, hakuna tatizo lolote.
Kwanza nasema asante sana kwa kuweza kufika hapa salama. Si tu kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Ukiangalia hata mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Gwambina tumeweza kupata pointi 3 na magoli mazuri tu katika mchezo mgumu ambao ulikuwa unahitaji pointi 3 kwetu sisi. Mimi naamini kuelekea mchezo wa Azam tuna confidence nzuri kwa wachezaji, akili yetu ipo kuangalia mchezo huu kwa sababu ni mchezo muhimu sana, na endapo tukiweza kupata pointi 3 tutakuwa tumejiwekea malengo mazuri kuelekea katika ubingwa msimu huu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.